Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Wana kigango cha Mtakatifu Monika, tunayo furaha kubwa jioni hii kuwa pamoja katika maadhimisho haya, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mtakatifu Monika, msimamizi na mwombezi wa kigango chetu. Naomba tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mtakatifu Monika. Tunapofurahia ndani ya sherehe hii ya Mtakatifu Monika, tunayo mambo mengi sana ya kujifunza juu ya mama huyu Mtakatifu Monika ambaye tulimchagua kama msimamizi na mwombezi wa kigango chetu. Maandiko matakatifu kama ambavyo tumesikia kutoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 26 ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 16, aya ya 13 hadi ya 16, anaelezea sifa za mama, jinsi mama anavyoweza kuilinda, kuiongoza na kuisimamia familia kwa moyo wa fadhila. Lakini pia somo letu la Injili, Injili ya Luka sura 7 aya ya 11 hadi ya 17, tunapata ujumbe wa mama mjane ambaye alikuwa na mtoto wake mvulana mmoja, lakini basi Mwenyezi Mungu akapenda kumuita, lakini Mungu mwenyewe akapenda kurejesha furaha ya mama huyu, ambapo Bwana Yesu Kristo alimfufua huyu kijana. Kama ambavyo tumesikia katika historia ya Mtakatifu Monika, yeye amezaliwa katika familia ya sala, familia iliyomjua Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo, kwa sababu alichukua kutoka katika familia inayomjua Mwenyezi Mungu na akapokea malezi na nidhamu ya kimungu, basi akakuwa akiwa na fadhila za kimungu katika maisha yake. Lakini baadaye katika makuzi yake tumesikia anaozeshwa kwa baba mmoja Patrick, ambaye alikuwa ni mpagani. Yeye akiwa mama mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, anaozeshwa katika familia ya baba ambaye aliweza kimfuko au fedha, lakini akawa mpagani. Na inasemekana baba huyu Patrick alikuwa ni mtu wa hasira. Alikuwa ni baba ambaye aliongozwa sana na vionjo vya hasira. Na hivyo mama Monika anapokuwa ndani ya familia hii, kwa vyovyote vile yeye katika kutoka ndani ya ile familia anaona mambo mengi na makubwa, hasa hasa katika huyu baba ambaye imani yake haipo kabisa. Yeye amejikita katika mambo ya nyumbani zaidi, katika mambo ya mila na desturi zaidi, ya kuabudu miungu. Yeye kuna ambapo baba alijikita. Lakini mama Monika anayewezeshwa katika hiyo familia anajikuta katika changamoto ya baba wa namna hii, baba mwenye hasira. Lakini mama Monika alikuwa ni mama ambaye alikuwa ni mpole. Sifa ya mama Monika, alikuwa ni mama ambaye ni mpole, lakini mama ambaye pia alipenda watu, kwa sababu alikuwa na akapata malezi kutoka ndani ya familia ya watu wakajali watu. Akawa ni mama ambaye alipenda watu. Kwa hiyo alimpenda mama yake, licha ya kwamba alijikuta katika hiyo changamoto ya kuolewa na huyo ambaye imani yake haikuwa ni imani ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na kwa neema na baraka akapata watoto wake watatu, na watoto hao akawalea vizuri katika imani ya Kristo.
Wakakuwa vizuri. Mtakatifu Agustino yeye akaenda kusoma Tunisia. Kwa hiyo ametoka huko akiwa ni Agustino mzuri, ametoka huko akiwa na malezi mazuri ya mama Monika, malezi ya Biblia, malezi ya kujua Mungu na kumtumikia Mwenyezi Mungu, malezi mazuri. Lakini baada ya kwenda Tunisia ndipo malezi yote yale aliyokuwa nayo yakafifia na yakaisha kule Tunisia. Akawa sasa ni mtu wa ulimwengu zaidi, akajikita katika mambo ya kiulimwengu zaidi. Huyo ndiye Agustino. Lakini mama Monika hakusita kuendelea kufuatilia malezi ya mtoto yanaendeleaje. Ndiyo amempa malezi ya nyumbani, lakini bado anafuatilia malezi ya mtoto akiwa shule. Ndiyo maana alipoenda kule, anapokutana na Ambrose, anapata ile taswira kwanza ya Agustino kule, ndiyo anaenda kumwambia mzee, anaenda kumwambia askofu, anamwambia mwanangu huyu vipi? Agustino amekwisha kubadilika, amsikilizi tena mama na pengine amsikilizi tena baba, amekwisha kuwa ni mtu mwingine. Lakini mama Monika aliendelea kusali, na anapoenda kwa baba huyu wa kiroho, anaenda kwa moyo wa imani kwamba nitakachokipokea ni wosia mzuri, ni maneno mazuri ambayo yataniongoza katika kuendelea kupambana na changamoto niliyoipata ndani ya familia. Haitoshi tu, akaendelea pia kumwombea mume wake, licha kwamba alikuwa ni baba mwenye hasira, lakini katika upole wake na katika uvumilivu akaendelea kumwombea. Kwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu, naye mume akaokolewa, akabatizwa, akawa Mkristo mwema. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akamwita. Sasa changamoto ikabaki kwa Agustino. Mama alipoongea na mtakatifu na Askofu Ambrose, askofu akamwambia, mama, machozi yako haya yanayofungamanishwa na sala hayawezi kupotea bure, hayawezi kupotea bure, usiogope. Kwa hiyo mama anarejeshewa ile furaha, anarudishiwa moyo ulio mkuu, moyo wa uvumilivu, kwamba usikate tamaa. Haya ni maneno ya Ambrose, Askofu Ambrose, usikate tamaa, wewe endelea kusali, endelea kumwombea mtoto wako. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua jinsi atakavyomsaidia. Basi hatima yake ilikuwa ni kurejesha furaha. Mwenyezi Mungu akamrejeshea Mtakatifu Monika furaha kwa kumkomboa sasa mtoto Agustino kutoka katika utumwa wa dhambi. Agustino akabadilika, akarudi kuwa ni Agustino mwingine aliyepokea malezi ya mama, aliyanyonya kutoka kwa maziwa ya mama. Agustino akarudi akawa kijana mwema na masomo mengine yakaendelea. Ndio maana ni mwalimu wa kanisa, amefundisha na andika vitabu vingi sana, lakini moja ya kitabu kizuri sana alichokiandika, The Confession, juu ya maungamo, juu ya toba, juu ya maungamo, jinsi yeye alivyokombolewa na umuhimu na msingi wa sakramenti ya kitubio. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, mama ndani ya familia ni taa. Mama ndani ya familia ni taa, kama ambavyo ilikuwa kwenye sira la familia kwamba mume mwenye mke mwema siku zake huongezeka. Mama ndani ya familia anaweza kumsababishia na kumfanya mume wake awe na siku nyingi za kutosha katika maisha yake. Lakini pia akiamua na uwezo wa kufanya maamuzi kwamba mume wangu sasa ninafupisha maisha yako. Kivipi? Katika mambo mengi sana. Akiamua kukuamshia tension ndani ya maisha yako anaweza akakuamshia mawazo ndani ya maisha yako, ndani ya familia anaweza.
Nilikwisha kuambia hapa siku moja kwamba mama ndani ya familia mnapovurugana na baba, anapokimbia, anapoona kichapo kimeongezeka kimezidi ndani ya familia, anakimbia sehemu ambapo anajua atapokea maneno ya busara, na baadaye pengine asubuhi anaweza akaenda, anajua ndani ya hii familia huyu mzee niliyemkimbilia mwenye hekima, anaweza akaenda akaongea na mume wangu, nikarudi nikaendelea na maisha. Lakini mwanaume anapopigwa mle ndani ya familia akafukuzwa, hawezi kwenda kutafuta sehemu akasema hapana, hebu niende kwenye familia ya mzee George pale niende kujistiri pale. Sio rahisi. Pengine atawaza na kuwazua, atatafuta mbinu, kama anajua sehemu ambapo kuna baa ataenda kukaa ndani ya baa, aseme jamani, mimi nakesha kwenye baa siku ya leo. Sio kwamba umekesha kwenye baa ukiwa na utulivu wa moyo, sio kwamba umekesha kwenye baa ukiwa na amani. Hapana, una mawazo chungu mzima ndani ya moyo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo mama anaweza akaamua akaleta amani ndani ya familia, akaleta upendo ndani ya familia, akaleta maisha yaliyo mazuri, yaliyo mengi ya kutosha kwa mume wake. Mke au mama kumfurahisha mumewe. Mke bora ndiyo tunu, ndiyo baraka ndani ya familia, iwe katika kupata, iwe katika kukosa ndani ya familia, familia itabaki ikiwa imechangamka. Huyo ni mama bora, huyo ni mama wa sala, huyo ni mama ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu ndani ya familia. Ndani ya familia, iwe ni katika furaha, iwe ni katika kupata, iwe ni katika kukosa, mama atabaki anaichangamkia familia yake. Ndiyo Mtakatifu Monika. Mwanamke mtulivu na mnyenyekevu ni tunu kwa Bwana, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anaileta hii baraka, neema ndani ya familia. Ni tunu, ni zawadi ambayo tunajaliwa na Mwenyezi Mungu ndani ya familia. Kwa hiyo mama anabaki akiwa baraka, mama anabaki akiwa tunu ndani ya familia. Mama mjane, kama ambavyo tumesikia wapendwa, mama mjane alikuwa na kijana wake mmoja tu, na ndiyo ilikuwa ni furaha yake, ndiyo ilikuwa ni tegemeo lake, ndiyo ilikuwa ni jicho lake, ndiye mtoto wake mpendwa aliyekuwa naye. Lakini Mwenyezi Mungu akapenda kumuita, ina maana anamuondelea furaha kabisa. Mama anabaki katika masononeko, mama anabaki katika mahangaiko. Na Yesu anapomuona yule mama mjane aliyeondokewa na mtoto wake, anamwambia mama mjane, kwanza anamwonea huruma. Ile neno la kwanza kwamba alimtazama akamwonea huruma. Baada ya kumwonea huruma akamwambia, mama usilie. Mama usifanye nini? Usilie. Mama usilie. Anapomwambia mama usilie, moja kwa moja anachokifanya ni kurejesha furaha. Yale machozi yake yanageuka kuwa furaha. Anamwambia kijana, nakwambia inuka, amka. Mara kijana anaamka, na kisha kuamka kinachotendeka ni nini? Kristo anamkabidhi yule mtoto kwa mama. Maana yake nini? Sangeweza kumalizia tu pale, ameshamfufua imetosha, lakini anamkabidhi kwa mama, anamwambia mama, furaha yako sasa ndiyo hii imerejea. Furaha imerejea anapomkabidhi mwanaye, anasikia, anajisikia sasa anapata amani, anapata furaha. Kama Mtakatifu Monika, baada ya kumkabidhi, baada ya kuona kwamba ameongoka, ametoka katika utumwa wa dhambi, ametoka katika kumtumikia shetani, anaingia kumtumikia Kristo. Mama Monika anafurahi sana, anakumbuka kabisa maneno aliyoambiwa na Askofu Ambrose kwamba usilie, usiogope, machozi yako haya hayatapotea bure. Machozi haya, uchungu wako huu Kweli iligeuka kuwa furaha kwa Mtakatifu Agustino, lakini pia kwa mama. Na kwa mama mjane huyu inakuwa ni furaha anapomkabidhi Kristo anapomkabidhi yule mtoto kwa mama yake. Lakini wapendwa na familia ya Mungu, hata tukisoma Injili ya Yohana sura ya 19 aya ya 26, Yesu akiwa pale msalabani katika mahangaiko, baada ya kuona kwamba safari yake sasa inakaribia, anamwambia Mama Bikira Maria, "Mama, tazama mwanao." Na anamwambia Yohane, "Yohane, huyu ndiye mama yako." Anamaanisha nini Bwana wetu Yesu Kristo? Kwamba Maria asipate yale maumivu ya kuona kwamba ameondokewa na mtoto wake, ajisikie furaha, ajisikie amani kwamba ameachiwa na mtu mwingine, kwamba kijana wake ameondoka ndio, lakini furaha yake irejee kwa kumwona huyu Yohane, kwa kuliona kanisa. Alikuja kwa ajili ya kanisa, amelifia kanisa na anaacha, amemkabidhi kwa kanisa. Safiri na hili kanisa, uwe ni furaha, uwe ni baraka kwa kanisa. Huyo ndiye mama. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, siku zote sala ni sadaka, sala ni majitoleo, sala ni kitu ambacho kwa kweli kina ugumu na uzito, lakini kinarejesha furaha ndani ya maisha ya mwanadamu. Kwa sala na machozi yake Mama Monika aliyelia kwa ajili ya uongofu wa mwanaye Agustino, yaligeuka kuwa furaha, yaligeuka kuwa furaha, yakageuka kuwa amani, yakageuka kuwa afya. Mwanamke mzuri mwenye nguvu na imani anaendelea kuilinda, kuiombea familia yake. Si tu familia yake, lakini pia na uongofu wa kanisa, kwa sababu kanisa linatoka ndani ya familia. Kwa hiyo maombi ya mama, tena akina mama, sio mama peke yake, akina mama yanamlika kanisa, yanatoka ndani ya familia ambapo tunachota miito ndani ya kanisa, lakini yanatoka nje na kwenda katika kanisa. Ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, tunahitaji kuwaombea akina mama wote wanaoteseka wakati watoto wao wamepotea njia. Watoto wanapopotea njia, kwa kweli mama hawezi kuwa na amani. Inawezekana baba pengine akaona ni kitu cha kawaida, lakini mama hawezi kuwa na amani kama anaona mtoto wake hayuko vizuri ndani ya familia. Atalia, atahuzunika, atatafuta huku na huku kwa ajili ya uongofu wa mtoto, ili aweze kumrudisha mtoto. Tunahitaji kuwaombea akina mama hawa wenye changamoto hizo za watoto waliopotea njia, lakini pia ambao wanaishi katika mazingira magumu. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tunahitaji kutambua kwamba malezi ndani ya familia ni ya baba na mama, lakini kwa kipekee zaidi mama anakuwa na kazi kubwa ndani ya familia katika malezi. Kuna mtoto mmoja alitoka kijijini kwa ajili ya kwenda kusoma Ulaya, akapata sponsorship akaenda kusoma huko Ulaya. Baada ya miezi mitatu akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani alikuja amebadilika, amebadilika kabisa totally. Hata lugha ya nyumbani ile, lugha ya nyumbani ile hajui tena, hajui. Anapoongea na wazazi anaambia wazazi, sielewi mama, semaje, usemaje mama. Huku leo ameshafanya ile zinapopigwa nyingine, unapigwa hizi mpaka hapa mpaka kisigino huko. Haelewi, ameshaingia katika ugeni, anaona nyumbani ndipo ugenini. Malezi ndani ya familia, wapendwa, ni ya muhimu na ya msingi sana.
Vijana, utakapotoka ndani ya familia usije ukavumba ukasema sasa nimeenda kusoma huko, ninarudi nyumbani, sasa sijui wazazi wangu wanaongea lugha gani. Rudi nyumbani ukijua ni nyumbani, huyu ni baba, huyu ni mama. Usije ukarudi nyumbani ukamkuta baba amekwisha kuzeeka ukasema ah, baba usiniguse, baba unanuka jasho usiniguse, mama unanuka jasho usiniguse. Hapana, hawa ni wazazi wetu, walitulinda wakatuhangaikia mpaka tumeenda mashuleni na tunarudi nyumbani, nyumbani patabaki ni nyumbani. Mtakatifu Agustino alikengeuka alipoenda kule. Alipokuwa nyumbani alikuwa supu, lakini alipoenda Tunisia ndipo kule kilichomtokea. Lakini mama hakusita katika mabadiliko yote yale, hakusita kumlilia na kumwombea mwanaye. Wazazi, tunahitaji kuwaombea watoto wetu. Watoto ni baraka ndani ya familia. Watoto ni neema ndani ya familia. Ni tunu ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Tunahitaji kuwaombea. Tunahitaji kuwaombea. Kama una watoto wako ndani ya familia watano au sita au saba au 10 na wote wana umoja, wana upendo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu na endelee kumuomba kwamba ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa watoto wangu, vijana wangu wana upendo, wananipenda na wanaishi mazingira ya pamoja, wanaishi katika umoja. Ukiona kuna changamoto kabisa kwamba huyu mbona anabadilika, usisite, piga magoti, mwambie Kristo wa Ekaristi, mwambie Bwana, naomba umtengeneze huyu mtoto. Na pengine usiongee kwa kunung'unika. Yale manung'uniko yako yabadilishe yawe sala, ili Mwenyezi Mungu abadilishe manung'uniko yako yawe furaha, kwa sababu maisha ya familia yanapokuwa na changamoto nyingi sana, kama familia ya Mama Monika ilivyokuwa na changamoto, lakini neema na msaada wa Mungu kwa yale machozi, kwa kuchubuka Monika magoti, anamuomba Kristo, anamwambia naomba utembee na mimi katika familia yangu. Hayakupotea bure, hayakupotea bure. Akamrejeshea furaha, furaha ya mama mjane. Kristo akamrejeshea furaha kwa mtoto wake aliyekuwa amefariki, akamrejeshea furaha. Kwa hiyo na sisi wapendwa, tunapokumbana na changamoto hizo, watoto wetu wakabadilika wakaingia kwenye kunywa bangi, watoto wetu wakabadilika wakaingia kwenye kunywa shisha, watoto wetu wakabadilika wakatoroka, watoto wetu wakabadilika wakawa viruka njia, watoto wetu wakabadilika wakawa ni mbwa mwitu. Tupige magoti tumwambie Mwenyezi Mungu, tumwambie Mwenyezi Mungu, tumulilie, tutoe machozi na kumwambia Baba, ninaomba unisikilize, naomba uniangalie katika mateso yangu haya ninapomlilia mtoto wangu. Usisite pengine kuomba msamaha, msaada kutoka kwa viongozi wa kiroho, usisite, ili na wenyewe waweke sala zao, waiombee familia, waombee watoto, kwa sababu mtoto anapokuwa changamoto ndani ya familia, si kwamba mtoto ndiye amepata changamoto tu, ni aibu, wanasema Waswahili, ni aibu kwa marani. Mtoto ndiye ana changamoto kule, lakini ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Dominic. Ni mtoto wa nani? Mtoto wa Christopher. Anatoka katika familia gani? Familia ya mtu fulani. Kwa hiyo mtoto anajenga identity ya familia. Sasa akishajenga identity ya familia, huko aliko kama ameharibika, tutambue kwamba anaharibu ile identity ya familia. Kwa hiyo tunahitaji kuwaombea, lakini zaidi tunahitaji kuwafinyanga kweli kweli, ili waweze kukumbuka kwamba ni nyumbani, nimefinyangwa nyumbani, ninapaswa kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu, ninapaswa kuishi maisha yanayomtumikia Mwenyezi Mungu kwa ndugu jamaa, kuishi maisha ya watu, kuishi maisha ya utu. Mtakatifu Agustino baada ya kubadilika, amefanya mambo makubwa sana. Aliwasaidia maskini sana. Akafika sehemu vile vifaa ambavyo vilikuwa ni vya dhahabu vilikuwa vinatengenezwa, akaanza kuyeyusha ile ya dhahabu, Anaiuza, anatafuta ile pesa, anawasaidia maskini. Kwa sababu baba yake alikuwa tajiri. Kwa hiyo katika ule utajiri akavitumia vile vitu alivyokuwa navyo nyumbani kwa ajili ya watu maskini, kwa ajili ya wahitaji. Kilio cha Mtakatifu Agustino baada ya kukamilika naye, maana yeye mwenyewe baada ya kujikuta katika mazingira alitamani pia kurudi, licha kwamba changamoto zilikuwa nyingi, lakini alitamani kurudi, maana alimwambia Mwenyezi Mungu, mimi maisha yangu hayatatulia mpaka yatulie katika Kristo. Akamtafuta Kristo mpaka anaingia kaburi, akasema sasa hapa maisha yangu yametulia kwa sababu nimemjua Kristo na ninaweza nikamwelezea. Na kweli Mtakatifu Agustino amefanya mambo makubwa katika kanisa. Mwisho mwishoni, Mama Monika alichokitamani ni nini katika maisha yake? Mama Monika alichokitamani katika maisha yake ni nini? Aliwaambia watoto wake, wanangu, wanangu wapendwa, mnaweza mkanizika vyovyote vile mtakavyohitaji. Mnaweza mkanipumzisha popote, hata mkihitaji mwili wangu choma uwe mkaa, hata mkihitaji kunizika wapi nyumbani Algeria, hata mkihitaji kunizika wapi, popote pale nizikeni tu, lakini msinisahau, msisahau jina langu katika madhabahu ya Bwana. Hiyo ndiyo iliyokuwa kimbilio lake. Alimlilia Mwenyezi Mungu katika uongofu wa mwanae Agustino, akamlilia Mwenyezi Mungu katika uongofu wa mume wake Patrick. Mwisho mwishoni anajua aliyewaongoa ni Kristo wa msalaba. Anarejesha maisha yake altareni. Anasema msinisahau, fanyeni yote mtakayohitaji katika mazishi yangu, lakini msinisahau katika altare ya Bwana. Ni wangapi wanawaombea wazazi wao nia za misa? Wangapi? Wangapi wanaowakumbuka, pengine hata kumkumbuka kwamba ise tarehe ya leo nilifiwa na baba, tarehe ya leo nilifiwa na mama. Ni wangapi? Ni wangapi wanaokumbuka watu wa Monika? Ni wangapi anayekumbuka kwamba jamani, tarehe 11 mwezi wa 10 nilifiwa na baba yangu, tarehe 11 mwezi wa 10 nilifiwa na mama yangu? Ni wachache sana. Sasa je, kama hatuwezi kuwakumbuka wazazi, watoto wetu watakumbuka sisi kutusalii, kutuombea nia za misa? Kama sisi wazazi hatuwakumbuki wazazi wetu, je, watoto wetu watatukumbuka sisi wazazi? Definitely no. Kwa vyote vile hapana, sio? Wana Monika, kwa vyote vile hapana. Sasa kama wewe umkumbuki mzazi wako, Mtakatifu Monika anawaambia wanangu, na waombeni, na waombeni sana, zikeni mtakavyoweza. Hata mwili wangu mkitaka kuudampo, dampo tu popote pale, but remember me on the altar. Nikumbuke altareni. Yaani hiyo ndio ndicho aliona kabisa ni hadhi, ndiyo thamani kubwa ya maisha yake ya kiroho. Baada ya hatima ya maisha yake ya safari ya hapa, basi wamkumbuke katika altari ya Bwana. Sasa kama sisi hatuwezi tukawakumbuka wazazi, pengine hata kukumbuka tarehe kwamba mzazi wangu alikufa tarehe fulani, nimuombee nia ya misa, pengine Mwenyezi Mungu amsikilize, pengine Mwenyezi Mungu ampokee, pengine yuko katika mahangaiko, Mwenyezi Mungu aweze kumfutia yale mahangaiko na kumpokea. Sisi watoto wetu watatukumbuka. Kwa hiyo kinakuwa ni kizazi cha kurithishana, kwa sababu sisi hatufanyi na watoto wetu hawatatufanyia, na watoto wa watoto hawatatufanyia, na watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto hawatafanya, kwa sababu hawaoni thamani ya misa takatifu, ya nia za misa katika kuombea ndugu zetu walioondoka. Hawaoni. Lakini wapendwa na familia ya Mungu, tukumbuke maneno haya ya Mtakatifu Monika. Amewaambia watoto wake akiwa mzima, akiwa mama wa fadhila, akiwa mama wa sala, anawaambia wanangu, nikumbukeni katika altari ya Bwana, nikumbukeni katika kuniombea. Mimi nimepambana, nimewaombea, na ninyi ni wakati wenu kuniombea. Na pengine anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuwazika watoto wake, kwamba sasa watoto wake ndio waliomzika, kwa sababu siku hizi Kwa sababu ya mazingira magumu na mambo mengi na magonjwa haya ambayo yanajitokeza kila wakati, wazazi ndio wanazika watoto. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Monika anapowaambia watoto wake, basi baada ya kuondoka watoto wake kweli walimzika, wakampumzisha na wakaendelea kumwombea. Wapendwa wana Monika, tunaposherehekea sherehe hii ya Mtakatifu Monika, tujifunze kwa mama huyu Monika kwamba sala ni msingi wa maisha ya mwanadamu, na sala inarejesha furaha ndani ya maisha ya mwanadamu. Sala sio kuongea tu, ile ukaribu wa mawasiliano kati yetu na Mwenyezi Mungu, kule kuongea yale mazungumzo yetu na Mwenyezi Mungu katika Ekaristi Takatifu, katika neno lake kutafakari, Mwenyezi Mungu anaongea na sisi, na maneno tutakayoyasikia, iwapo tutakuwa karibu na uhusiano huo kati yetu na Mwenyezi Mungu, maneno tutakayoyasikia ni usilie mwanangu. Maneno tutakayoyasikia ni usiogope. Hayo ndio maneno tutakayoyasikia kwa sababu tu ya kuwa na ule ukaribu kati yetu na Mwenyezi Mungu. Sala. Ninapoenda kufanya kazi zangu nazikabidhi mikononi mwa Mungu. Mume wangu amekuwa ni shida ndani ya familia yangu, namkabidhi kwa Mwenyezi Mungu, ninamuombea. Nitachubuka magoti kwa sababu ya kumwombea mume wangu. Mke wangu amekuwa ni kikwazo katika maisha ya ndoa yangu, nitamuombea, nitachubuka magoti kwa ajili ya mke wangu. Mtoto wangu amekuwa ni shida ndani ya familia, nitachubuka magoti, nitatoa machozi kwa ajili ya mwanangu, nitamuombea mwanangu. Usije ukaliacha liende tu. Hapana, pambana, pambana. Mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, mwambie Mwenyezi Mungu changamoto zako. Mwenyezi Mungu hatakuacha. Sitawaacha yatima, bali mioyo yenu ijae furaha. Hawezi kukuacha, hayo machozi yako hayawezi kupotea bure, sadaka zako haziwezi kupotea bure, kwa sababu matumaini yetu ni kwake, na yeye mwenyewe anaturejeshea furaha na amani. Muombe Mtakatifu Monika aendelee kutuombea, aendelee kuziombea familia zetu. Tunapokumbana changamoto mbalimbali, tumkimbilie Kristo. Tunapokumbana mahangaiko mbalimbali, tumkimbilie Kristo na kumwambia changamoto zetu, ili arejeshe furaha katika maisha yetu, arejeshe amani katika maisha na katika familia zetu na katika kigango chetu na katika kanisa zima la kiulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.